Ufunuo wa kimungu, hayo maandiko matakatifu katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 19 aya ya 2. Mwenyezi Mungu anamwambia Musa kuwaambia watu hivi: ni lazima muwe watakatifu, kwani mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wenu ni mtakatifu. Kumbe utakatifu ni wito wa awali kabisa wa kanisa. Na ndiyo maana leo tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2025 kanisa hili linalosafiri hapa duniani kama fumbo wa mwili wa Kristo linaungana na kanisa shindi la mbinguni, Yerusalemu ya milele, kanisa ambalo limepewa ushuhuda wa kweli wa Injili ya Kristo, linawatangaza na kuwataja rasmi wenye heri Carlo Acutis na Pier Giorgio Frassati kuwa watakatifu wanaoishiriki ile heri ya milele katika utukufu wa wana wa Mungu mbinguni. Hawa wamevipiga vita vilivyo vizuri na mwendo wameumaliza. Na katika kuthibitisha hili, hatua kadhaa zimefuatwa mpaka wao kutajwa watakatifu. Kwanza, kuanzishwa mchakato rasmi ili kuyafahamu maisha yao, na mchakato huu huanzishwa na mkuu wa jimbo, askofu. Pili, kukusanya taarifa zenye ushuhuda wa maisha yao yaliyojaa na kupambwa na fadhila. Na hatua hii inapofikiwa, hao hutajwa kuwa watumishi wa Mungu. Tatu, kufanywa wenye heri kwa kupigiwa kura baada ya taarifa za maisha yao kuwa zimethibitishwa na idara maalumu inayohusika, na taarifa hizi kuwakilishwa kwa Papa ambaye ndiye mwenye majukumu na hiyo nafasi ya kuwataja kuwa wenye heri. Nne, miujiza kadhaa inayotokea kwa maombezi yao angalau miwili au mitatu ni sababu pia ya msingi kuwa hawa watajwe wenye heri au wabarikiwa. Na miujiza hii inapothibitishwa na mamlaka funzi ya kanisa, ndiposa sasa hutangazwa watakatifu kama inavyofanyika hivi leo. Kumbe maisha ya Carlo Acutis, huyu alizaliwa tarehe 3 Mei mwaka 1991 na alifariki tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2006. Yeye anasifika kuwa mwenye ibada kwa Ekaristi Takatifu na mtaalamu katika matumizi ya teknolojia na mitandao. Ameuonyesha ulimwengu jinsi teknolojia na mitandao ya kijamii inavyoweza kutumika kuihubiri Injili ya Kristo na kuwafikia watu wengi zaidi ulimwenguni. Na kwake yeye Pier Giorgio Frassati alizaliwa Turin, Italy, Aprili 6, 1901 na alifariki tarehe 4 Julai 1925. Huyu yeye anasifika kuwa mwanaharakati Mkatoliki katika masuala ya jamii na siasa. Anasifika zaidi kwa kusali misa kila siku na kuabudu Ekaristi Takatifu, kuwasaidia maskini. Kwa yote aliyotenda aliyashikamanisha na Mwenyezi Mungu. Kumbe wapendwa, tunaweza kuwa watakatifu, tunaweza kuishi mbingu tukiwa bado duniani. Mungu anapenda yale yanayofanyika mbinguni yafanyike pia duniani. Ndiyo maana Kristo ametufundisha hivi katika sala ya Bwana: utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 10. Na Baba Mtakatifu katika waraka wake wa mwito wa utakatifu au Gaudete et Exsultate namba 3 anatuasa sote kuwa tayari tunao mashahidi ambao ni mfano bora wa kuigwa katika utakatifu. Hivyo tusife moyo katika mashindano yaliyopo mbele yetu. Tunao umati mkubwa wa mashahidi katika maandiko matakatifu Huyo Abrahamu, huyo Sara, Musa, Gideoni na wengineo. Waraka kwa Waebrania sura ya 11 aya ya kwanza na kuendelea. Tayari tena tunao umati mkubwa wa roho za watu watakatifu wanaokizunguka kiti cha enzi cha Mungu mbinguni wakimsifu Mungu kwa shangwe. Kitabu cha Ufunuo sura ya 6 aya ya 9 hadi ya 10. Hivyo pia Mtaguso Mkuu wa Vatikano wa Pili unatuhimiza kwamba kila mmoja katika hali yake anaweza kuwa mtakatifu endapo atalishughulikia swala hilo. Na mwisho kabisa, wapendwa, ushuhuda bora wa maisha ni huu kwamba tunapoishi duniani tunafanyika kuwa kweli watu wema, na tunapokufa hatuachi kuwa msaada kwa ulimwengu kwa huo utukufu ambao sisi wenyewe tumestahilishwa na Mungu. Kwa maombezi ya watakatifu Carlo Acutis pamoja na Pier Giorgio Frassati, Mwenyezi Mungu atujalie sisi tuweze kuyaishi maisha hayo ya utakatifu na kujipambanua vema, tukiyashikamanisha yote na yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu.